Lakini pia yupo mkurugenzi wa DAWASA, tena naomba simame naye hapa, anaitwa Engineer Bwire. Naye nilipomlilia akaniambia hilo mheshimiwa limekwisha, vyombo vya dola vinatusaidia kwa wezi wa mita na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo yeye naye mpashie makofi mawili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tunakumbushana kwamba taifa letu sasa tarehe 27 mwezi wa 11 2024 linaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hapa hatuombi vyombo vya dola vikasaidia kubadilisha matokeo. Hapana. Tunaomba vyombo vya dola viwe imara zaidi ili matokeo yanapotangazwa kwa mtu ambaye hatakubali na wakati ni kweli amefeli, basi ashughulikiwe kwa mujibu wa taratibu. Hilo tu, yani hivyo tu, wala hakuna kitu kingine. Kwa sababu hizi 4 R's ambazo Mheshimiwa Rais anazungumza, resilience, reforms, vyote hivi kuna muda reform huwa haiwezi kwenda kwa lugha nyepesi. Unataka kufanya mabadiliko, lazima kuna wakati kamkono ka nguvu kanahitajika ili mtu aweze kubadilika. Kwa hiyo hizi 4 R's za Mheshimiwa Rais ambazo zinatajwa, watu wasitafsiri kwamba sasa bunduki haipo, bomu halipo, maji ya washawasha hayapo. Huwezi kujenga namna hiyo. Resilience, rebuild, na masuala mengine yote. Hivi vitu vyote vipo kwa sababu tunajua kwenye kurebuild, kwenye kureform lazima kuna watu hawatakubali. Sasa kama hatakubali ufanyaje? Lazima unatumia style nyingine ili kumtengeneza utamaduni unde. Tunasema artificial culture, ambayo at the end of the day huyu mtu anaanza kubehave kama vile ni tabia yake, mwisho anaizoea inakuwa ya kwake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hilo ndilo jambo la tatu, kwamba tunakumbushana kwamba tunawaomba sana wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunataka tuone kazi zetu zikiwa zinaendelea kama zilivyokuwa jana na kama zilivyokuwa juzi. Na hapa nimesikia ZPC pamoja na vyombo vyote vya dola kwamba huwa kuna mfumo wa watu kuleta watu Dar es Salaam kutoka mikoa mingine, kuingiza watu wanaweza kuterrify, wanaweza kuogopesha. Na nyewe mnafahamu uchaguzi peke yake sio indicator ya democracy. Nafikiri hiki mnakifahamu vizuri. Election on itself sio indicator ya democracy. Ili election iwe indicator ya democracy, lazima election hii iwe free and fair, with a fair environment and fair na mambo mengine namna hiyo. Kwa hiyo kuna additives, kuna vitu ambavyo vinaongezeka ili uchaguzi uwe kiwe kiashiria cha demokrasia. Lazima uwe huru, lazima uwe wa haki, na lazima mazingira yote yawe rafiki. Zanzibar na kule Pemba, wakati wa uchaguzi ukiwa unafanyika, mnakumbuka kulikuwa kuna machafuko. Profesa mmoja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aliwahi kuandika, anasema, do election matters in Zanzibar? Kama nje na uchaguzi kuko shwari, lakini mara tu baada ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi kunachafuka. Je, uchaguzi una maana Zanzibar? Akahoji kwa maandishi na akajibiwa pia kwa maandishi. Kwa hiyo sisi hoja yetu ni kutusaidia vyombo vya dola vitusaidie pia zaidi kwamba mazingira ya uhuru na haki yakiwa yametulia vizuri yawe sehemu ya kipaumbele tunapoelekea kwenye chaguzi, ili hawa internal na external observers wanao observe kwenye intraparty or interparty competitions basi waweze kuhitimisha kwamba uchaguzi ndani ya mfumo wa chama na chama na ndani ya mfumo wa chama ndani Uchaguzi ule ulikuwa wa huru na haki kupata wagombea, lakini mwisho kupata yule mtu ambaye anashinda. Mazingira ya amani, mazingira ya huru na haki, kwa kusaidiana na tume za uchaguzi, kwa kusaidiana na serikali za mitaa na mambo mengine namna hiyo, ili mwisho wa siku sasa hawa wachache ambao wanaweza kuwa na nia mbaya katika taifa letu, ukisema uchaguzi haukuwa huru, haukuwa haki, maana anayechafuka pale ni amiri jeshi mkuu na rais wetu, kwamba amelazimisha kushinda jambo ambalo sio kweli. Kwa hili ni jambo la tatu la muhimu ambalo nimeona tukumbushane pia wajibu wetu kwamba tuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba mambo yote haya yanakwenda vizuri. Jambo la nne, ZPC, hivi vifaa leo ambavyo tutavitoa, supporters wangu wakubwa ni hawa wakuu wa wilaya, ni hawa wakurugenzi wote. Wakurugenzi hapa, kila niliyemuomba amefanya kama nilivyomuomba. Kwa hiyo tuwapigie makofi sana kwa kazi nzuri pia ambayo wamefanya.
Pasha, pasha, pasha.
Nilipompigia Kamishna General wa TRA kwamba nataka kuzungumza na askari, akaniambia nipe tu idadi kwa ngapi na watakula chakula na watakunywa na watafanya kila kitu. Kamishna General wa TRA. Lakini zaidi akaniambia nina magari ambayo ngoja nimalize mchakato ili nivisaidie vyombo vya dola. Kwa hiyo nimemwambia ayaandae, halafu turudi tena hapa tukabidhiane tena masuala magari.
Pasha, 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 pasha kwa mkurugenzi kamishna wa TRA kwa kumsapoti Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na anatuandalia mambo mazuri matatu: nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Lakini pia yupo mkurugenzi wa DAWASA, tena naomba simame naye hapa, anaitwa Engineer Bwire. Naye nilipomlilia akaniambia hilo mheshimiwa limekwisha, vyombo vya dola vinatusaidia kwa uwezo wa mita na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo yeye naye mpashie makofi mawili.
Pasha, pasha, pasha kwa mkurugenzi naye kutuwezesha. Matatu, mawili.
Lakini pia yupo mkurugenzi wa TPA, naye tulipomlilia akasema hilo nalo limekwisha, liko ndani ya uwezo wetu.
Pasha, pasha kwa mkurugenzi wa TPA mawili.
Lakini pia yupo mkurugenzi wa TCRA Dr.
Mkurugenzi,
Bakari, nilipomwambia akasema hilo limekwisha.
pasha, pasha kwa mkurugenzi wa TCRA matatu.
Kwa hiyo yote hii ni kwa sababu ya taswira nzuri. Kwa hiyo ZPC hapa nje leo kuna pikipiki 32. Hizi pikipiki 32 jeshi la polisi litachukua pikipiki 30. Halafu vyombo vingine hivi vya dola bado kuna pikipiki ambazo zipo kwenye manunuzi leo zimeshindwa kufika. Tutakwenda kuzikabidhi kwa fezi ya kwanza pikipiki 5 5, halafu baada ya hapo tutaendelea na masuala mengineyo. Lakini vile vile kutakuwa kuna kompyuta ambazo pia zitakuja ili angalau kusaidia jeshi la polisi liwe kwenye IT zaidi. Nafikiri siku hizi mnafahamu kuna mambo ya digital economy, si ndio? Lakini vile vile kuna mambo ya digital marketing. Leo mnazungumzia kuongea na raia. Uweze ukawa unazungumza na raia kwamba wote lazima wafikie. Unakwenda tu kwenye mifumo hiyo ya artificial intelligence na mambo mengine yote yanaendelea. Kwa hiyo hapo napo tutafanya hiyo kazi kabla ya mwezi wa 12 ili kulifanya jeshi letu liwe kwenye mtandao na liwe kwenye usasa zaidi. Kwa hiyo awi. Na kama nilivyosema kwamba leo nilisema kuwa wilaya, wakurugenzi, madasi wote tuwe wote hapa ili waweze kuona hiki tunachofanya na kile ambacho wao wamekifanya, kwamba je, kina umuhimu ama kina umuhimu. Wenzangu wakasema mkuu wa mkoa kina umuhimu tena ni kwa sababu tu ya mambo mengi, tutafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo nikipata wakurugenzi wa namna hiyo, madasi wa namna hiyo, wakuu wa wilaya wa namna hiyo, kwangu mimi huwa nafarijika. Na ndio maana kuna wakati hata Mheshimiwa Rais akiweka mkeka pale, unaangalia ndani ya timu yetu kuna mtu anatoka, kuna mtu anadrop. Je, anayekuja huyu anakuwa timu moja au anakuwa timu tofauti? Kujenga upya tena timu nako kunahitaji muda. Na ndio maana jambo nyingine tuendelee kuombeana kila laheri, ili pale ulipo tupo na pale tulipo upo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.